Mimi ni naitwa Tatu Mohamed, ni mwenyekiti wa taasisi ya Sauti ya Vijana Tanzania. Tumewaita hapa leo kuwapongeza TAMISEMI. Tumeona kwamba tulikuwa na zoezi la uandikishaji kwenye daftari la wapiga kura la uchaguzi wa serikali za mitaa ambao lilianza Oktoba 11 mpaka Oktoba 20. Tunashukuru TAMISEMI, serikali na wananchi kwa ujumla. Tumeona kwamba wamejitokeza kujiandikisha, na kwa takwimu ambazo zimetolewa hivi karibuni na TAMISEMI imeonyesha kwamba Watanzania milioni 31.2 wamejitokeza, ambapo hiyo ni sawa na asilimia 94.83. Lakini vile vile tunaona kwamba katika waliojitokeza wanaume ni milioni 15.2 na wanawake ni milioni 16. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana, tunaipongeza serikali, TAMISEMI na wananchi kwa ujumla. Mwitikio umekuwa mkubwa sana. Ukiangalia wenye ule ambao walitakiwa kujiandikisha kwenye daftari ni milioni 32. Kwa hiyo waliojiandikisha ni milioni 31. Hii ni hatua nzuri, yani ni hatua kubwa sana TAMISEMI imepiga. Ni wasii tu wananchi tuendelee kujitokeza tunapoelekea kwenye uchaguzi Novemba 27. Tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Twende tukachague viongozi ambao watakwenda kutuongoza, ambao watakwenda kutusaidia kutatua kero zetu mbalimbali kitu ambazo tunazo katika jamii. Niko na mwenzangu hapa katibu, naye ataongezea.
Tuko mbele yenu hapa leo hii kuzungumza nanyi, lengo likiwa ni moja tu. Tuko mbele yenu hapa kuzungumza nanyi, lengo likiwa ni moja tu la kuipongeza TAMISEMI kama alivyosema mwenzangu hapa mwenyekiti kwa kufanikisha zoezi la uandikishaji wa wananchi kwenye daftari la mkazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini vile vile tunasema kwamba zoezi hilo limeenda vizuri, na kwanza kabisa ni mara ya kwanza kwa ofisi ya Rais TAMISEMI kwenye historia ya nchi yetu wameweza kutoka hadharani na takwimu za zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Kwa hiyo ni hatua nzuri na wameeleza matarajio yao, na vile vile pia huu ni utaratibu bora kabisa wa kitaaluma ambao tumeona umefanywa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Na pia kwa hivi sasa tunasema kwamba tuache kusikiliza zile propaganda zote ambazo zimekuwa zikitolewa kuhusiana na takwimu zile za uandikishaji, kwani zoezi tumeona kwamba limeenda vizuri, mwitikio umekuwa ni mzuri, na tayari mwenyekiti hapa amezungumza, ameeleza kwamba wananchi walijitokeza kwa wingi kama ambavyo tuliona, tulishuhudia Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Nilimsikiliza vizuri sana akitoa takwimu zile na akaeleza vizuri namna ambavyo wananchi wamekuwa na mwitikio mkubwa wa kujitokeza kwenda kujiandikisha. Lakini kwa sasa mimi niseme kwamba tuendeni tukaangalie majina yetu, lakini tuangalie na tukapinge kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi pale ambapo inatakiwa. Na tunaendelea pia kuhamasisha na kutoa ahadi ya utii kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi kama wazalendo tutaendelea kuwa wazalendo na kuendelea kuwa wachapakazi katika kuletea nchi yetu maendeleo.